Wasiofanya maasi na wafanya maasi ni mfano wa safina. Mungu ameshabihisha hii dunia kama safina. Wafanya maasi wamo humu katika hili jahazi, watu wema wako humu. Kama tukuwashika mikono tukawakataza, kama tuamrishi mema, Mwenyezi Mungu atapiga roho zetu sisi kwa sisi. Ikija adhabu itawakumba watu wote. E Bibi Aisha, tukumbushe hadithi ya Mtume. Allahu akbar. Qalat Aisha, Aisha alisema yaghzu jaishan al-Kaaba fa idha kanu bibaidai min al-ardhi yukhsafu biawwalihim wa akhirihim. Qalat ya Rasul Allah, kaifa yukhsafu biawwalihim wa akhirihim wa fihim man laysa minhum wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum. Anasema Mtume kwamba utatokea wakati litatokea jeshi kwenda kuivunja Al-Kaaba, watafikia katika mbuga, watafikia Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu atawaangamiza, atawadidimiza katika ardhi kama alivyomdidimiza Karun, tangu wa mwanzo wao hadi wa mwisho wao. Aisha akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, vipi waangamizwe wa mwanzo na wa mwisho, na wako wasiohusika kwenda kuivunja Al-Kaaba na wale walioswagwa? Wajua kija watu kule mkiwa njiani tu kuja na majeshi, twendeni twendeni, wanaswageni, hamuhusiki. Na kila mara jeshi likija kuna hivyo wenye kuswagwa na wasiohusika mtana ile sehemu. Mtume akamjibu Aisha, naam, yukhsafu biawwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyatihim, watadidimizwa wa mwanzo na wa mwisho, alafu siku ya Kiyama wafufuliwe kwa nia zao. Jana watu wamemwasi Mungu kwenda kusaga mali, saga plage, na Sheikh Yusufu angaliki, mnaiona gari yake, ye athari yake, mnasikia sauti yake. Sasa mtakuwa mnioni, amuoni gari yangu, mtafanya mabaya mangapi? Hamuogopi Waislamu presence yangu kuwa kwangu, hamuogopi? Alafu sasa nitaondoka. Misafara yenu, cortege zenu za saga plage. Mimi niko barabara ya 12 namba 4 ndiyo nyumbani nashinda, na cortege inapita barabara ya Miarita kutoka kwa barabara na nyumba mimi naikaa ni nyumba ya kwanza ya pili, namba 4 ni nyumba ya pili. Naona harakati zote, matangazo yote ya gari yanapita kwenye gari. Wengine wanasema hata tumkomeshe, yeye na municipal, yeye anafanya nini? Mbona hana hata garde corps? Utaona siku ambayo garde corps ambaye hacheki wala hachukui rushwa wala haghafiliki wala hadanganyi, siku utamuona, utahakikisha ndugu yangu Muislamu, enyi ndugu Waislamu, enyi ndugu Waislamu, eleweni Ramadhani imemalizika, Mola wa Ramadhani yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuifasiri aya qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika watafaulu waaminifu wale kunako swala zao wananyenyekea, wanatekeleza, hawaswali tu bali wanaswali kwa unyenyekevu. Anaeleza Mtume chini ya hii aya, tizameni hadithi katika Al-Kashaf. Hii hadithi wafasiri wengi wameileta, wa tafsir hata Mukhtasar Ibn Kathir natumia sana nyinyi. Tizameni mtaiona hii hadithi. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu fa idha salahat. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu katika vitendo vya mtu vyote vya kheri ataanza kumhesabu kwalo siku ya Kiyama sala zake. Fa in salahat, ikiwa swala zake zitaongoka, faqad faza wa anjah, amefuzu na amefaulu. Swala Waislamu, we ndugu yangu, tangu jana adhuhuri au kuswali, magharibi au kuswali, Unarudi katika rindi la ghadhabu ya Allah. Utamwambia Mwenyezi Mungu nini? Una garanti gani wewe ulioandikiana na Mwenyezi Mungu kwamba utakuwa hai mpaka Ramadhani ya mwaka kesho? We hivi wa vakansier wanarudi katika vakansie yao, wale wenye wako livu kwa Mwenyezi Mungu wanarudi katika livu yao, livu ya kuja msikitini, livu ya kuswali. Allahu akbar! Waislam, Mwenyezi Mungu anasema, Mtume katika hadithi chini ya hiyo aya, araaitum in kana bibabi ahadikum nahr yaghtasil fihi kulla yawmin khamsa marrat hal yabqa min daranihi shay'un. Hebu nielezeni, Mtume ndio anasema, nielezeni kama umoja wenu ana mto wa maji unapita mbele ya mlango wake, anaoga katika huyo mto kila siku mara tano, katika uchafu wake patabaki chochote? Masahaba wakaona haiwezekani mtu akoge, nani ataoga mara tano? Ukoge mara tano wewe na uchafu. Wakatoa jibu akasema, la yabqa min daranihi shay'un, uchafu wake hautabaki hata kitu kidogo. Mtume akasema fadhalika mathalu salawati alkhams, huyo ndio mfano, huyo mto ndio mfano wa swala tano. Yamhu Allahu biha, Mwenyezi Mungu huvuta kwa swala za watu tano, huvuta madhambi yao kama vile mto umsafisha mtu mwenye kuoga mara tano. Swala Waislamu, mnaanza tangu jana, mnachukua livu ya swala, mtamwambia Mungu nini? Nani ana garantie na Mungu kama Ramadhani nyingine atakuja atoke vakansi aje, pengine atakufa yuko mvakansi, atakufa yuko mlivu. Enyi wa vakansie, hawa vakansie wote wenye wako livu wako manyumba yetu, waimizeni baada ya hutuba ya Ijumaa hii, wasije kuninginieni mashingoni. Enyi ndugu zangu Waislamu, eleweni kwamba Ramadhani imekwisha. Kunywa pombe ni haram mpaka hivi leo baada ya Ramadhan. Ya ayuha alladhina amanu innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi mliamini, eleweni kwamba bila shaka kulewa, innama alkhamru, ulevi, pombe, walmaisir, na kamari, kucheza michezo ya kamari ikiwemo bao, ambaye mmerudilia jana Ramadhani walikuwa wanacheza bao wengine. Almaisir imefasiriwa kwamba ni michezo ya kamari na bao zote zimekumbwa na hii aya, ni katika maisir. Allahu akbar! Wacheza bao, wacheza zuna, aina zote za bao, eleweni kwamba Mungu aliyokataza bao bado yuhai. Wal ansab, na wale miungu ambayo imesimikwa imechongwa katika mawe na miti inayoabudiwa. Wal azlam, na kuagua, kupiga ramli ni uchafu katika kazi ya shaitan. Jitengeni mbali ili mpate kufaulu. Enyi ndugu zangu Waislamu, eleweni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man shariba alkhamra fi dunya lam yashrabu fi alakhirah, mwenye kunywa pombe duniani ataharamishiwa kunywa pombe ya akhera ambayo haipotezi akili, inaita tu usingizi kadogo, ladha, haipotezi akili. La yusaddauna anha wala yunzifun, hawapati mode tete. Pombe ya akhera haina kasoro kama ya duniani, inaumiza kichwa na kuharibu akili. Sio pombe kama hiyo, ni pombe mtu apata kausingizi kastarehe, akili yake bado ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu alipokwenda katika miraji, aliwapitia watu, mbele yao kuna mto wa damu ya hedhi ya kina mama, wamevaa tu mabirika mashingoni mwao, alafu wana gilasi zile za mkono, wanachota damu ya hedhi, mifereji ya damu ya hedhi, wanajaza birika, wanamimina, wanakunywa damu ya hedhi.
Wallahi, wenye kunywa pombe kama wamerudi kunywa pombe jana na wanaendelea, waelewe kwamba watakunywa mifereji ya damu ya hedhi siku ya Kiyama. Allah, Mwenyezi Mungu atunusuru na ulevi. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, aquli qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal barru alkarim. Alhamdulillahi alladhi farada alayna as-siyam wa nusalli wa nusallim ala man la nabiyya al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi sanna lana qiyamul layl salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji ila yaumiddin wa ba'd. Enyi ndugu Waislamu, tunaendelea, tutakamilisha dalili za kila jambo. Swala ni lazima katika Ramadhan na baada ya Ramadhan. Tumesema na ulevi ni haram katika Ramadhan na baada ya Ramadhan. Ramadhani imeondoka, yule aliyeharamisha ulevi bado yupo. Leo tunakwenda ndugu zangu Waislamu katika mikopo ya kukopeshana kwa riba, kula riba. Leo Waislamu riba imetapakaa mpaka Waislamu wengine wanakula riba ya kuvunja. Waislamu wanalana riba ya kuvunja. Nenda soko ya Ruvumera, Waislamu wako wenye mapesa, unapeleka 10,000 wanakuvunjia, wanakupa 9,800, eti 200 ni za kuvunjisha. Na Waislamu wako bao msikitini wanafanya hivyo. Anasema Mtume, utakuja wakati kila watu watakula riba au wataliwa riba, na kama mtu akula riba, rehe ya riba, vumbi ya riba itamrukia. Leo watu wote vumbi ya riba inawarukia. Riba Waislamu, tizameni vile Mungu ameweka safha nzima katika surati al-Baqara, anazungumzia riba. Tufunueni katika surati Ar-Rum. Subhanallah. Wama ataitum min riba liyarbu fi amwali nnas la yarbuna inda Allah. Na zile mikopo mnakopeshana kutaka mali zenu zikue ziwe nyingi, mlale riba, hizo mali hazikui mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamhaqu Allahu riba, Mwenyezi Mungu huvuta mali ya riba, huivuta baraka. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, na Mwenyezi Mungu huikuza mali ya sadaka. Leo sadaka watu wengine watangaziwa wanakuwa kama vile watoto mabata waliefiwa na mama, hawajui watakwenda wapi. Enyi Waislamu, tizameni fasi penye msimamo kidogo, nendeni hivi. Tunababaishwa. Anakuja mtu kwa maslahi yake anasema zakatul mal, zakatul fitri, msipeleki kumisikiti, peleke, wapeleke kwa nani? Zakatul fitri ni michango ya dini, na kuna zaka za kisiasa. Zakatul fitri peleke kwa siasa, eh? Zakatul fitri peleke kwenye siasa. Tanabahini, huyu ni wakati wa shari. Niko nasikia mtu anatangaza jana kama walikuwa waambia kwamba zaka wapeleke wapi, Allahu yaalam. Sisi tuko kwenye dini, hatutoki nje ya dini. Mtapelekwa hovyo. Tizameni misimamo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yurbi sadaqat, anaikuza mali ya sadaka. Inna Allah la yuhibbu kulla kafarin athim, Mwenyezi Mungu ampendi kila kafiri aliyechupa mipaka, athim, mwenye madhambi yaliyopindukia. Enyi Waislamu, toeni sadaka, endeleeni kutoa sadaka, acheni kukopeshana kwa mikopo ya riba. Allahu akbar, Allahu akbar. Na mali ambayo mliotoa kwa ajili ya zaka na sadaka, basi hiyo mali, ulaika humul mustadhifun, hao ndio Mungu wanaikuza mali yao. Zaka na sadaka inakuza.